Wajumbe wa bodi za wakurugenzi.
Mheshimiwa Salama amesema endapo sheria na kanuni zinazotumika katika utekelezaji wa taasisi hazikubaliani na mabadiliko ya sekta hizo zidhibitiwe na ZURA, ni vyema bodi hizo kuchukua juhudi za makusudi kuzifanyia marekebisho kwa lengo la kuondoa mkanganyiko wa sheria. Akifungua semina elekezi ya wajumbe wa bodi ya ZURA na bodi za taasisi zinazodhibitiwa na ZURA, waziri huyo amesema kuundwa kwa mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati si taasisi zilizopewa majukumu ya kutoa huduma za maji, umeme na mafuta. Lengo ni kuleta ufanisi kiutendaji na kiuchumi.
Bodi ndio chombo muhimu katika maamuzi katika taasisi yoyote ya serikali ambayo imeruhusiwa kujitegemea katika shughuli zake za kiutawala na kufanya miongozo ya sheria na kanuni zinazohusu taasisi husika na sheria nyingine za nchi. Kwa hiyo kukutana kwenu hapa mtaweza kumatch yale mambo ambayo mnaona kama yanakinzana au hayajakaa sawa katika kuleta ufanisi.
Naye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya ZURA ndugu Mwalimu Ali Mwalimu amezitaka taasisi husika kuacha dhana ya kuwa ZURA ina lengo la kuwakomoa katika masuala ya ulipaji kodi.
Hatujaanza kuzitolesha kodi kwa sababu tunajua hali yao halisi ilivyo, na nikimkariri yeye, tumeanza na kule ambako pesa ziko. Kwa hivyo ni kwamba kadri tutakavyokwenda huko mbele, tukiweka kanuni zetu vizuri, tukikaa pamoja vizuri kama hivi tulivyofahamiana, kuanzia sasa tunaweza kwenda huko mbele safari.
Mtaalamu mwelekezi wa masuala ya udhibiti ndugu Ahmad Kilima ameshauri bodi ya ZURA kutafuta wafanyakazi wenye ujuzi mkubwa wa masuala ya udhibiti na kuwaendeleza kitaaluma wafanyakazi wengine ili waende sambamba na kasi ya kimaendeleo.
Wajibu wenu kutafuta wafanyikazi walio bora kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kutafuta wafanyikazi bora, hilo litakuwa tatizo kwenu.
Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.